Asante. Leo ngoja nizungumze jambo moja tu, jambo ambalo litahusu vijana wa Kitanzania. Asilimia kubwa ya taifa lolote ambalo linaendelea duniani linategemea sana nguvu kazi ya vijana ili kujenga taifa imara, taifa lenye rasilimali za kutosha, taifa lenye uchumi wa leo na wa kesho. Kwa nini vijana wanakuwa tegemezi kubwa sana ya uchumi duniani? Kwa sababu kwanza wao ndio nguvu kazi ya taifa. Asilimia kubwa vijana ndo wana nguvu. Kazi zote ambazo zinategemea nguvu, vijana ndo wanazifanya kazi hizo. Sasa ukija Tanzania, sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la utekaji na mauaji. Wanaouawa asilimia kubwa ni vijana, wanaotekwa na kupotezwa asilimia kubwa ni vijana. Hawa vijana wazazi wao wamewasomesha, wengine wamesoma political science, wengine wamesoma uchumi, wengine ni mainjinia, ni wasomi wazuri sana. Ila mzazi amemsomesha mtoto wake kutoka darasa la kwanza mpaka darasa la saba, form 1 mpaka form 4, form 5 na form 6, ameenda chuo, amesoma mwaka wa kwanza mpaka wa tatu, wengine mpaka miaka 4. Sasa mzazi ana mategemeo makubwa sana na mtoto wake. Baada ya kumaliza chuo na elimu yake, basi awe tegemezi kwao, nao pia wafurahie mtoto wao ameanzisha maisha akiwa na maisha yao, kwa sababu wao wamemsomesha ili wampe mwanga wa maisha. Huyu mtoto baada ya kumsomesha amekosa ajira ya serikali, amejiajiri mwenyewe kwa mbinde, yuko mtaani. Wengine ni bodaboda, wengine wana vibanda vya M-Pesa, wengine wanauza maji barabarani, ni machinga lakini wasomi. Wengine wana maduka makubwa na madogo, wengine wameajiriwa. Lakini hawa ndio kwa sasa ndio wanaotekwa na kupotezwa. Sasa fikiria nchi ambayo inaua vijana, inateka vijana na kuwapoteza vijana wadogo kabisa. Hiyo nchi ina malengo gani na kesho yetu? Hiyo nchi ina malengo gani na kesho yake? Kwa sababu nchi sio ya wazee. Wazee Mwenyezi Mungu atawachukua tu, na wakifika stage, hata kama Mwenyezi Mungu asipowachukua, kuna muda wanafika wanapoteza nguvu kazi, hawawezi tena kufanya kazi ngumu. Hawa vijana ambao tegemezi ndio sasa hivi kila siku ya Mungu wanauawa kwenye vituo vya polisi, wanatekwa, wanapotezwa. Wengine wameacha watoto wadogo. Hawa watoto kwa sasa hivi wamebaki yatima. Yatima ni wengi sana nchini Tanzania. Ndugu zao wengine walikufa tarehe 29 Oktoba. Ndugu zao wengine wametekwa, baba zao hawajulikani walipo, wazazi wapo na nguo kabatini, hawajui wazike nguo au wasubiri wapendwa wao watarudi. Tumetengeneza yatima na wajane kwa makusudi kabisa. Sasa unafikiria nchi kama hii ya Tanzania, nchi yenye vivutio vikubwa, yenye mlima mkubwa duniani, mlima Kilimanjaro, yenye mbuga kubwa za wanyama Serengeti, Mikumi, Ruaha, Selous na mbuga nyingine. Sasa hivi ukija Tanzania, kitu ambacho kinasifika, kinajulikana sana duniani kwa sasa kwa Tanzania ni mauaji na utekaji na kesi za uongo za uhaini. Unashindwa kupromoti mbuga za wanyama, mlima Kilimanjaro, visiwa vyenye kuvutia kama Zanzibar, watalii waje watembelee. Kwa sasa hivi watu wakisearch Tanzania, mauaji, utekaji, kesi za uhaini, ni ujinga sana. Nchi kama hii haiwezi kuendelea kwa sababu haipromoti vitu vya msingi. Ila yenyewe kwa sasa ili ilinde madaraka yake lazima iteke na iue. Kila siku ya Mungu watu wanatekwa, watu wanauawa, watu wanapotea. Hii haijasaidia kunyamazisha watu, lakini bado watawala wanaona hii njia ni nzuri, waendelee nayo. Hii njia ambayo serikali au watawala haramu wanaitumia kwa sasa ni njia ambayo inaenda kuua kabisa uchumi wa nchi. Kwa sababu ya nini? Watu wataogopa kuja Tanzania. Hutapata watalii wa kutosha, hutapata wawekezaji wa kutosha. Nani aje auawe? Nani aje atekwe? Kama watu wanatekwa kimya, polepole. Amekuwa balozi, ameunganisha nchi moja na nchi nyingine, amekuwa balozi, mtu wa diplomasia duniani, anafahamika kama alikuwa balozi, ametekwa na hajulikani alipo. Unafikiri nani atakuja kuwekeza kwenye nchi yako ya Tanzania? Utapata watalii wangapi wa maana kuja kwenye nchi yako ya Tanzania? Kwa hiyo haya mambo hatuwezi kukaa kimya, kwa sababu wale wazee washajichokea au hawana miaka 15 mbele, hawana miaka 20. Sisi ni vijana, ni taifa la kesho. Tukisema tunaipigania kesho yake kwa gharama ya uhai wetu. Hatuwezi kunyamaza. Hatuwezi kuona mnaharibu nchi tukabaki kimya. Tutasema asubuhi, mchana, jioni, mtatuua, mtatuteka, mtatupoteza. Watakaobaki watasema, kwa sababu utekaji mliofanya hujasaidia watu kunyamaza. Tutaendelea kusema.
Mauaji ambayo mmefanya hayajasaidia watu kunyamaza. Tutaendelea kusema kwa sababu tunataka Tanzania yenye neema, Tanzania ambayo itajali watu wake na itaheshimu na itakuwa kidiplomasia na kidemokrasia. Kwa leo ni haya tu. Thank you.